Ni Front Page Recap. Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika serikali yaanika faida za uwekezaji afya. Mwigulu asema nchi imekuwa kituo cha rufaa za wagonjwa kutoka nje. Mchengerwa abainisha upandikizaji uloto Selimundu ulivyookoa mabilioni. Zaidi ukurasa wa pili. Kitila asema tulenge kujitegemea, ipo ukurasa wa tatu. Samia rais wa Misri kujadili uwekezaji biashara ni katika ukurasa wa pili. Sangoma wenzake watatu kunyongwa kwa mauaji, ukurasa wa tatu. Tanzania yapiga hatua ajenda mpya ya miji na SADC yahimizwa kuimarisha umoja kulinda amani. Gazeti bora Mwanahabari limeandika urafiki Tanzania Misri kugeuka nguvu ya uwekezaji. Soma habari kamili ukurasa wa tatu. Kishindo cha Mwamposa Morogoro, viwete watembea, wavuta bangi wakiri kuacha. Soma ukurasa wa saba. Makonda asema hakuna mwananchi atakayekosa huduma kambi ya matibabu Arusha, na mhandisi Seif amtaka mkandarasi CRBC kuongeza kasi ujenzi miradi ya DMDP2. Habari kubwa nyingine unaipata katika ukurasa wa mbele kabisa wa mtandao wa simu za mkononi Tanzania, Halotel, ambao wamekuja na huduma ya lipa namba, ambapo mteja ukinunua lipa namba ya Halotel inakuwezesha kupata commission kama wakala wa huduma za kifedha wa Halopesa, lakini pia inakupa stika bure, na ukinunua GB moja kupitia menyu ya Halotel ya nyota 148 nyota 66 reli utatumia bando hilo kwa idadi ya siku 10, lakini ikitokea bando limekata kabla ya siku 10 utaendelea kutumia WhatsApp bure kabisa. Halotel Tanzania, pamoja kwa ubora. Gazeti Mwananchi Tanzania limeandika ACT yaibua upya Zanzibar kuwa na mamlaka kamili. Zaidi ukurasa wa nne. Kesi ya tupwa tume ya Jaji Lila ni halali. Zaidi ukurasa wa pili. Ulinzi mkali msikiti anaoswali Sheikh Walid ipo katika ukurasa wa tatu. Mzee aeleza sababu kumwoa mkamwana ni katika ukurasa wa 19, na NMB yatangazwa kinara kuhudumia wafanyabiashara. Kwa ukweli na uwazi, gazeti Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi asema ubunifu wa elimu utatue changamoto za jamii. Rais Abdel Fattah Al-Sisi kufanya ziara ya siku moja Tanzania. CAG kutumia njia za kidijitali kuimarisha ukaguzi. Hemed aridhishwa ujenzi miradi ya wananchi. Juhudi za kusimamisha vita za kwama Pakistan, na Mama Mariam ajadili fursa za ushirikiano India. Chanoga Agrovet ni serikali ya pembejeo za kilimo na inakutangazia punguzo la viuagugu visivyochagua pamoja na dawa za kuua wadudu. Pia wana mbegu bora za mahindi, mbegu bora za matikiti, mbegu bora kabisa za nyanya za hybrid kama vile Mkombozi, Bansali na Kipato. Wana mbolea za majani, mashine za umwagiliaji za water pump pamoja na mipira ya umwagiliaji. Na katika kipindi hiki cha msimu wa mavuno ya ufuta, Chanoga Agrovet wananunua ufuta kwa bei ya juu kabisa kutoka kwa wakulima. Namba zao ni 0784 90 75 35. Ukweli Daima, gazeti Uhuru limeandika UWT yafanya kweli kwa wagonjwa figo, habari ukurasa wa pili, na kuna habari picha yenye kichwa cha habari mazungumzo, ikimwonyesha Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba akizungumza na mwenyekiti wa UWT Mary Chatanda katika hafla ya Okoa Maisha Gala jijini Dodoma juzi. Mwigulu aomba ushiriki sekta binafsi, ipo ukurasa wa pili. NSSF yaleta ahueni malimbikizo michango. NMB yatoa tuzo benki bora kwa utoaji huduma, ukurasa wa tano. Na upasuaji makalio wavutia wanawake kwa kasi kubwa. Mtanzania Leo limeandika Kigaila asema wanaotuhumiwa Chadema wachunguzwe, asema kama wanaikosoa CCM wao wanaogopa nini kukosolewa? Habari ukurasa wa tatu. Makonda aridhishwa maboresho ALMC JKCI, ukurasa wa pili. Muhimbili wataka wanaume nao watoe huduma ya kangaroo, na Tanzania yataja mafanikio miaka 10 ya ajenda mpya ya miji.
Mhanza Enterprises wanauza viatu vya aina tofauti. Ukihitaji viatu kama vile gumboot, moccasin, kubazi, simple raba, vibajaji, sendro za kike na za kiume pamoja na yebo yebo, zote zinapatikana. Wanauza kwa jumla na rejareja. Wana viatu vya kike, vya kiume, vya kitoto na vya watu wazima. Bei zao ni rahisi sana. Namba zao ni 0685 15 83 86. Mwanga wa Jamii, gazeti Nipashe limeandika mshtuko, watu sita wakihutumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kosa la mauaji. Habari ukurasa wa tatu. Ugonjwa wa Ebola wa Marekani saba wawekwa karantini nchini Kenya, ukurasa wa 17. Chadema ya charuka yajipanga kuchukua hatua za kisheria dhidi ya watu wanaokihujumu chama. Mabadiliko tabia nchi yalivyotikisa zao la korosho ni katika ukurasa wa nne na watano. Siku ya ujuzi kwa vijana duniani, TEHAMA inapogeuka mtaji kwa vijana, ukurasa wa 18. Na NMB yatoa tuzo ya benki bora nchini kwa wafanya biashara wadogo. Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani kubwa ni Transfer Zone, vyuma vipya Yanga, beki mpya Azam FC afichua jambo, ukurasa wa tatu. Machozi tofauti ya Messi Yamal ipo ukurasa wa 15. Mtindo mpya wa zawadi kombe la dunia ni nyingine ambayo ipo humu, na Mngqithi Baka tofauti iko hapa, kocha Mbelgiji awachambua kiufundi zaidi, ukurasa wa pili. Hii ni Front Page Recap, mimi naitwa Kuddoz.